Yes, tumepangwa kundi A na tuko kundi moja na TP Englebert Mazembe, tupo na Al Hilal kutoka Sudan, tunao pia MC Alger kutoka Algeria. Nafikiri wakati wa draw ilivyokuwa inapangwa uliona furaha ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, na sio tu furaha ile hapa makao makuu, naamini duniani kote kila ambaye ni shabiki na mwanachama wa Yanga atakuwa amefurahia sana draw hii. Tumefurahi kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, miaka 10 nyuma iliyopita huko usingeikuta klabu yetu kwenye draw hii ya hatua ya makundi. Kwa hiyo tunafurahia mafanikio makubwa ambayo tumeendelea kuyapiga kama taasisi chini ya uongozi wetu ambao unaongozwa na Rais Engineer Hersi Said. Kuna hatua kubwa tunaipiga, na sio tu kuwepo kwenye hatua hii ya makundi, kuwepo tukiwa hatuna mashaka. Unajua kuna wakati unaangalia draw, kwa mfano tulivyofuzu mara ya kwanza baada ya miaka 25 tulikuja kwenye draw na kila mtu alikuwa anatuona sisi kama wadogo hivi, kila timu ni kama inatutamani hivi, lakini msimu huu ni tofauti. Hakuna mwanaume yoyote Afrika ambaye alikuwa anatamani kucheza na Young Africans, na ikawa vice versa. Sisi peke yetu tukawa tunatamani kuruka na yoyote yule kwenye hatua ya makundi. Ndio maana kundi tulikuwa tunaangalia with confidence, tunaangalia draw, hatuna wasiwasi, na hata kundi lilipokuja tumesema alhamdulillah, hawa wote watatu hawa wameingia kwenye mfumo, sio Mazembe, sio Al Hilal, sio MC Alger, wote wameingia kwenye mfumo. Shimo ambalo bingwa wa kihistoria alikuwa anaogopa kuliingia, ameingia TP Mazembe. Shimo ambalo Mamelodi na fedha zao zote na quality yao yote walikuwa wanaogopa kuliingia, ameingia Al Hilal Omdurman. Shimo ambalo Esperance de Tunis walikuwa wanaomba dua, wanasali usiku na mchana wasikutane na Young Africans, ameingia MC Alger. Kwa hiyo hawa watatu wamekuja kwenye shimo baya kwelikweli ambalo hakuna mkubwa yoyote Afrika alikuwa anatamani kuliingia. Kwa hiyo tunawaambia wameingia kwenye mfumo na tutawaonyesha kwa vitendo wakija Benjamin Mkapa, na kwa sababu si Yanga ni klabu kubwa, sio tu kwa Mkapa, huko huko kwenye ardhi yao, kwenye mashabiki wao, tutakwenda na msondo utapigwa vilivyo, tutaruka nao huko huko. Yaani hii klabu kufikia sasa hivi sio klabu ya kupiga hesabu za pointi 9 za nyumbani tu. Sisi tunapiga hesabu pointi zote 9 kwetu, 9 kwako, tunakuja kuzisaka.
Ali, ukitazama kundi kuna klabu ambazo tuko kwenye ukanda mmoja kwa maana ya TP Mazembe, Al Hilal ya Sudani. Unaonaje changamoto ya kufahamiana ukizingatia kwamba klabu hizi hivi karibuni zimeshakutana kwenye mashindano ya CAF?
Uzuri ni kwamba TP Mazembe tulivyocheza nao mara ya mwisho na kumnywa nje ndani, sasa hivi ameimarika. Lakini sio tu upande mmoja. Young Africans yenyewe iliyomshona Mazembe nje ndani yenyewe imeimarika mara tatu yake. Kwa hiyo ubora pia Young Africans umekuwa mkubwa zaidi. Al Hilal Omdurman tena huyu tuna hamnaye kwelikweli, kwa sababu tulivyorudi mara ya kwanza kwenye Champions League huyu bwana alitupiga kwake dakika ya 4 tu. Nakumbuka ile mechi hatujakaa hata vizuri, hata kwenye matangazo ya TV huku Tanzania hayajaanza, tayari tushakula chuma moja. Hapa Dar es Salaam aitangulia kutufunga, Fiston Kalala Mayele akaja akasawazisha, ngoma ikaisha 1-1. Kwa hiyo huyu Al Hilal Omdurman yako machungu alitusababishia, japo tulipotoka kule tulipokuja kwenye Confederation ndio ikawa safari mpaka hatua ya fainali. Tunataka tumuonyeshe Al Hilal kuna machungu uliyaacha hapa ndani. Na hiyo ndio sifa ya Young Africans. Ukitutendea jambo baya hatusahau, tutakuwinda, tutakusaka, tutakupata, tutakurudishia yale machungu aliyotupa. Tunataka tumrudishie Al Hilal. Hiyo haitakuwa mechi ya kawaida kwetu sisi, kwa sababu kila mwana Yanga, kila kiongozi, uongozi ndio huu, haujabadilika popote, ndio huu huu ambao tuliumia na Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo safari hii tutawaonyesha ujinga ni wakati sasa hivi tunarudi, tuna akili zetu hivi, tunatazama tunakwenda wapi. Hakuna ambacho atatufanya safari hii Al Hilal Omdurman.
Kwa kifupi, Ali, unamaanisha kwamba risiti za Al Hilal mmezitunza?
Tunazo, hatujasahau.
Wamejichanganya.
Tuna ndio maana wameingia kwenye mfumo. Tunakumbuka walivyokuja Dar es Salaam, ngoma ikaisha 1-1, tunaondoka vichwa chini.
Tunakwenda kwao, tunakumbuka kadhia za mashabiki wao, tunakumbuka mpela mpela tuliopata tunapokwenda uwanjani. Safari ya hotelini kwenda kwenye uwanja ule wa Omdurman ni safari ya dakika 15, lakini tulitembea sisi karibia masaa 2. Hii hamkusafiri nyewe waandishi. Palikuwa pana ghadhia kweli kweli, wale watu ni kama walikuwa wamechanganyikiwa, walikuwa wanafanya fujo. Kwa hiyo ikabidi polisi, ile polisi si escort inakaa mbele, yenyewe pia ikawa imepigwa ambush. Yani wale piga ambush mpaka escort. Yani ile escort ikawa haiwezi kwenda, inabidi isubiri. Wanafanya fujo, napita njia unakuta gari bovu limewekwa, yani babu kuzuia tu njia, inabidi mtafute njia nyingine kupita. Walifanya vituko vingi kweli, wakiamini kwamba maisha yanaishia pale. Sisi ni people. Wamezunguka, wamejaa na wamekuja kwenye mfumo. Safari sasa tuna Pacome Zouzoua, safari hii tuna Prince Dube, safari hii tuna top scorer wa muda wote kwa wachezaji ambao wanacheza football kwenye Champions League, Clatous Chota Chama. Hakuna mchezaji mwenye magoli mengi kama Chama. Kwa hiyo wamekuja kwenye wakati sahihi, kisu kikiwa kimekaa vizuri, wamekuja na uzuri mechi ya kwanza. Yaani kabla hatujapoa poa tutaanza kumchinja yeye Al Hilal Omdurman. Ningekuwa najua kuongea Kiarabu ningezungumza hao wanielewe, ila mtaweza mtawatranslatea haya kwamba Yanga wanasema mmeingia kwenye nini? Kwenye mfumo.
Ali, kwa nature ya kundi lenu lilivyo na kwa kawaida timu mbili ndio zinafuzu kwenda hatua robo finali. Mnadhani mnaweza mkafuzu nyinyi na nani?
Sisi tunataka tufuzu wenyewe. Tutapeleka msiba kwa timu zote tatu, watachaguana wenyewe mwenye pointi chache.
Wengine wabaki.
Sisi sasa hivi ya Rabi nafsi yangu, kila mtu ajiwazie mwenyewe. Tunataka kwenda sisi tukiwa kinara wa lile kundi. Kwa hiyo tutahakikisha hatuwazi naye anakuja nyuma yetu. Kwa sababu sisi malengo yetu namba 2 ukiondoa kucheza fainali ni kumtafuta pia Mamelodi Sundowns. Hauwezi kumpata kwenye makundi. Kwa hiyo lazima tutembeze visu hapa kwenye hatua makundi ili tukampate mtu wetu. Naamini CAF wamelijua hili jambo na wanajua dhamira yetu. Kwa hiyo visu vitaendelea hapa mpaka dhamira yetu itakapokuja Masandawana tena. Mwenyezi Mungu tena mbele yetu. Sasa itakuwa si robo, itakuwa nusu. Kwa hiyo hatujui. Tunataka twende hatua robo finali. Tunaondoka na nani? Watachaguana wao sasa. Kama atakuja Mwarabu, atakuja Mazembe, atakuja, watachaguana wao. Sisi akili yetu inakwenda robo finali basi.
Safari mpira utagusa nyavu, kwa sababu kwa wanatania Watanzania wanasema mpira hujagusa nyavu ule. Wazizikia ambao ulikuwa goli sio goli, baada ya rais wa CAF akasema kwa goli.
Ndio maana nasema safari hii one of the thing ambayo tunakwenda kuimprove ni kupiga magoli ambayo sasa tukachane nyavu. Yaani isiwe tu kuvuka mstari. Pigwe chuma ikiwezekana na nyavu zichanike kabisa. Kwa sababu tunakwenda na hasira kubwa sana Champions League. Unajua timu yetu mkiiangalia vizuri, ndio maana nyie saizi hapa ndani tukishinda goli moja mnaona kama Yanga ifanye vizuri. Kwa sababu ni heavyweight. Yaani sawa sawa umemshusha Alexander Usyk kuja kupigana huku chini na kina Crawford huku. Yaani umtoa bondia heavyweight kuja kucheza na bondia mdogo. Ndio maana ukimpiga mtu goli moja mnaona kama tunaonea watu. Timu yetu ni heavyweight ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Ni timu yenye daraja la juu kweli kweli. Kwa hiyo hapa atakayeshuka mbele ndio tutairuka naye huku kwenye Champions League. Yaani huku ndo tunakwenda kufungua makucha yetu yote. Tutakwenda kufungua booster zote kwenye Champions. Ndio mtakuja kujua Yanga ya Gamondi inafananaje. Zile booster, speed, magoli ya ajabu mtakuja kuyashuhudia kwenye Champions League sasa.
Malengo makubwa ya Yanga msimu huu kwenye ligi ya mabingwa ni kufika robo fainali. Msimu uliopita ilikuwa makundi lakini imefika mpaka robo fainali. Msimu huu robo fainali unaiona inawezekana na unaona inaweza malengo yakafikiwa na kuzidi malengo mliojiwekea?
Lengo namba 1 msimu huu ilikuwa ni kurudi hatua ya makundi. Tumelifanikisha, tumesema alhamdulillah, tumerudi hatua ya makundi. Lengo namba 2 ni kwenda robo finali. Ukiangalia mwaka jana tulivyofuzu kwenda kwenye hatua ya makundi, namba zetu na mwaka huu, namba mwaka huu zimekuwa bora zaidi. Mwaka jana tulifunga goli 11 kama sikosei, tuka concede goli 1. Mwaka huu tumefunga goli 17, hatuja concede goli. Kwa hiyo tumeingia group stage na namba bora zaidi. Pia tunataka tuende robo finali. Mwaka jana tulikuwa robo finali tukiwa na mchezo mmoja mkononi, tukiwa na point 8. Tulikwenda kwa faida ya head to head kati yetu na Belouizdad. Tunataka mwaka huu tupandishe idadi ya pointi za kufuzu na tufuzu kwenye nafasi ya kwanza. Yaani unaweka malengo makubwa zaidi kwenye kila msimu. Baada ya hapo tukifika robo sasa, kama atakuja Masandawana tutakuwa na plani nyingine. Kama atakuja Al Ahly nani, lakini kama atakuja Masandawana tutakuwa na plan tofauti. Kwa sio kufuzu sasa tu nusu finali, itakuwa ni kufanya mauaji kwenye Champions League kwenye hatua ya robo finali.
Kwa Tanzania soka letu linapiga hatua siku hadi siku. Level ambazo klabu zetu zinafika kwa sasa ilikuwa ni ndoto misimu au miaka kadhaa nyuma.
Unaitazamaje namna Tanzania inavyozidi kukua kwenye soka kwa ujumla, ukiangalia na namna ambavyo klabu za Tanzania zinavyochukuliwa kwenye mashindano ya CAF?
Klabu inayochukuliwa ni Yanga Afrika. Na usiweke wingi kaka, kwa sababu kwenye kuogopwa Afrika sasa hivi, no.
Si michuano ya kimataifa.
Kwenye kuogopwa Afrika inayoogopwa ni Yanga kutoka Tanzania peke yake. Kwa hiyo usitengeneze wingi kwenye mafanikio. Tuko peke yetu ambao tunatishia vigogo huko barani Afrika. Kwa Tanzania nafikiri tumepiga hatua kubwa sana. Kwanza kuwa na timu kwenye Champions League kwenye hatua ya makundi, kuwa na timu nyingine kwenye hilo kombe lingine kwenye hatua ya makundi ni mafanikio makubwa. Japo tungetamani kama unavyoona Misri na wanakuwa na timu mbili huku, labda timu nyingine huku kwenye mashindano. Sasa tunafuzu timu nne. Kifia kwenye makundi mbidi mjitafakari kwa nini tulikuwa wanne alafu tumebakia wawili tu na mechi zilikuwa ni chache hapa. Kwa nafikiri tumepiga hatua kujifanyia tathmini wenyewe tulipotoka na tulipo, lakini bado kuna hatua zaidi tuzichukue kuhakikisha wenzetu ambao tunakwenda nao kwenye michuano ya kimataifa na wao wana improve, wanaongeza quality yao. At least kipimo cha timu nne Tanzania ziwe hatua ya makundi. At least tunasema minimum kabisa bana, tukifika hatua ya makundi hapa, yani hiyo ndio kama basi tumeshafanikiwa kwamba tumeingia hatua ya makundi. Kwa hiyo tuatie moyo Azam Football Club mwaka mshiriki mwaka huu.
Coastal Union.
Coast. Hivi Coast alifungwa zote muda wewe au ilikuwaje? Maana Coast nilishangaa tu hayupo, wallahi billahi. Mimi Coast nilisikia tu hayupo kwa michuano ya kimataifa. Matokeo yake sikumbuki. Japokuwa alikuja kutufurahisha baadaye. Lakini kwenye Champions League nilisikia tu fuma na kufumbua naona hayupo. Mimi nilikuwa najua tu Azam ndo katolewa. Lakini Coast nikashangaa naye sijui kawaje na hayupo anaendelea na ligi. Nikashtuka kidogo.
Azam ndio unamfuatilia.
Azam tuliwafuatilia kwa sababu
Afu ulikuwa naye pamoja, baadaye ukaanza kumcheka tena.
Ibwe nilimwambia wewe huna uzoefu wa Champions League. Usifate njia zangu. Umeelewa? Mimi ninapokuwa napita natambia watu, mimi na timu kaka, usifate njia zangu. Mwenyewe na watu. Kaambia sawa. Mechi ya kwanza nani? APR. Vipi? Na mudu nampiga nje ndani. Nikamwambia subutu. Ushakwenda Amahoro wewe. Wewe unajua Wanyarwanda inapokuja APR wanavyoungana. Nikamwambia kwa makini sana mechi marudiano. Imagine umetoka hapa na faida ya goli moja, umeshindwa kushikilia bomba away. Kabisa, yani umeshindwa kushikilia bomba. Azam walisafiri watu karibia 70 kwenye ile safari. Kushikilia bomba tu goli moja kwa faida ya nchi umeshindwa. Kwa hiyo nikamwambia Ibu wewe kidogo jifunze. Sasa mawenge watoka nayo kule naona wakaja nayo pia kwenye ligi huko. Mawenge tu Azam kama mawenge wakakaa kujitafuta wajipate. Wameenda kuibukia sio na Mungu huko, nimesikia wameshinda huko. Mawenge michuano ya kimataifa na mawenge, ukipigwa huku unatoka na mawenge. Angalia timu zote ambazo zinapigwaga huko Champions League zikirudi huku kama zina mawenge fulani hivi. KMC alienda kule mawenge na Mungo mawenge mpaka anashuka daraja sijui.
Biashara. Biashara.
Biashara mawenge mpaka timu mpaka anajitia chini huko. Yaani kuna mawenge fulani huko shehe Champions League na CAF Confederation, CAF. CAF ni pazuri ukifuzu, ila ukienda kule viwanja vya ugenini watu wanakupiga mawenge shehe, kama hauko strong hivi, ukirudi huku unapagawa pagawa, shangaa ligi inashuka. Kuna vitu vingi sana. Nyewe sikilizeni, CAF kuna vitu vingi. Sifikiri dakika 90 tu. Watu kule yani, sasa nikaongea mengi hapa. Vitu ni vingi, unapigwa bumbuazi fulani hivi, mkirudi huku mpaka muwe sawa miezi mitatu minne. Ndo akili, yani mtu anakutengeneza leo unapona mwezi mitatu baadaye, ndo akili inakaa sawa.
Ushaacha pointi saba. Ushaacha pointi saba.
Nimetoka Angola mimi hapa au nimetoka wapi? Masiala ni CAF kuzito.
Kabla ya draw yenu leo ilipangwa draw ya kombe la shirikisho. Kwenye TV tuliona mlikuwa mnaifuatilia. Mkamwona mtani wenu pale. Kwa kundi yenu mnamuonaje jirani?
Mimi mambo yake wallahi hayanihusu. Sisi tulikuwa tunafuatilia hapa kwa sababu ndio muda unaenda sawa. Na tukawa tunaangalia maandalizi pia ya draw yetu itakavyokuja kuwa.
Kwa hata hujui kapangwa na nani?
Sijui, haki ya Mungu wala sikudanganya. Sijui kapangwa na timu gani. Kwenye kundi lake kuna Waarabu.
Waarabu wawili.
Wapo wawili.
Kuna CS Constantine Algeria na kuna CS Sfaxien ya Tunisia.
Ya, majina ya watu, majina ya timu.
Majina ya timu.
Shirikisho bwana. Hata timu gani? Majina ya watu, majina kama majina ya mtaa bwana. Fa nini? Fafeni.
CS Sfaxien ya Tunisia.
Tunisia bwana. Tunisia si ndio yupo nani? Esperance de Tunis, Etoile du Sahel, timu hizo she. Sasa timu unataja kama unataja mtaa, mimi sijui bwana hizo timu. Super fast fast nini? Super feni. Si madawa hayo. Fast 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 nini? Mimi sijui bwana hizo timu ndogo ndogo hizo. Mimi Tunisia najua kuna Esperance de Tunis, tulimuona mshuhudia leo kwenye Champions League hapa. Mpaka matimu hayo mimi sielewelewi bwana. Timu ziko Champions League she. Mbona timu nyingine taja? Nyingine ipi mpoka nayo?
Amepangwa na Bravos ya Angola.
Hamuijui timu za kugugo.
Ya Angola.
Za kugugo hizo timu, jezi gani anavaa? Nyekundu, nyeusi, hujui.
Wana kijani na njano. Wana kijani na nyeupe.
Mpaka ukagugo.
Kijani na nyeupe. Kijani na nyeupe.
Lakini hapo unajua Al Hilal Omdurman unaijua. There's no need of Google. Mazembe unaijua. MCI unaijua. There's no need. Hiyo ndio raha ya Champions League. Yaani sio unapangiwa timu tena unaenda tena Google. www.bravo. Bravo ni timu. Bravo si nomino. She. Eh? Hawezi mimi nikakaa nikaanza kuwaza hayo mambo she. Mimi nawaza mambo. Unaona tulikuwa tunaangalia Mamelodi yuko pale, mara Pyramids, mara sio nani, yani matimu makubwa makubwa ambayo unahitaji kumaliza bando kuyatafuta.
Ali, tukibakia kwenye ligi ya mabingwa, mechi hizi umesha kuwepo Yanga kwa muda sasa. Wachezaji kuelekea kwenye mechi hizi huwa wanazitafsiri vipi yani?
Sasa hivi wachezaji wetu wanajua kabisa kwamba quality ipo kwenye timu yetu. Na siku moja engineer alikuwa anawaambia, mnaona matarajio ambayo watu wako nayo, haya matarajio haya ni heshima kwenu, kwa sababu watu wanaamini nyie mna uwezo. Lakini hii heshima inakwenda na demand kubwa kwelikweli. You have to deliver. Hiyo Madrid timu yao ilikuwa inaitwaje ile? Kikosi chao cha wachezaji ghali, Galacticos, ilikuwa inakuja na demand kubwa.
Galacticos.
Hata ukishinda goli unaona bado, kwa sababu you have quality ya kushinda zaidi. Kwa hiyo heshima hiyo wanajua wachezaji kama wako nayo, na wanajua wana mzigo mkubwa wa kufanikisha hilo. Na wanajua kabisa kwamba msimu huu wana Yanga wanajua kwenye ligi watachukua. Mungu akijalia kheri. Lakini wanajua tuweke nguvu. Yaani hii timu imesajiliwa kwa ajili ya Champions League, kwa ajili ya pale ambako ndio tunakwama miaka yote kufanya vizuri. Kwa hiyo timu tunayo na wako tayari. Tulikuwa nao baadhi leo hapa kwa niaba ya wachezaji wenzao wamesema sisi tuko tayari. Na wote wanajua kwamba Al Hilal alitukuta tulikuwa tunajitafuta. Sasa hivi tumejipata. Kazi anayo yule.
Mwisho kabisa bana Ali. Siku kadhaa nyuma kabla ya mchezo wa Coastal Union ambao unasema walikufurahisha, ulitabiri au ulibashiri, ulisema kwamba hawawezi kushinda mechi tano mfululizo, hawawezi.
Mechi tano. Yeah, sure. Yeah.
Uliona nini?
Niliona ubovu wa timu yao. Niliona ubovu wa timu yao, nikaona ugumu wa ratiba yao, na watu wanaojua mpira tukajaliwa pia karama ya maono, huwa tunaongea. Bahati mbaya sasa hivi nimekuwa muoga kwa sababu naweza nikaongea jambo watu wakaanza kuniogopa. Lakini ukiwa unaona timu yao ilivyo mbovu, timu ya kawaida, ukiwa unaona ugumu wa ratiba waliokuwa wanaipitia na ukawa una karama, ni jambo rahisi sana. Kwa mimi nilikuwa na confidence. Niliwaona baada ya Dodoma Jiji wakiwa wana post ile clip yangu, wakiwa wananizodoa zodoa, ulisema hatushindi, ulisema hivi, nne tayari bado moja. Lakini mimi nilikuwa naona kwa quality ya timu yao hata ile sare imechelewa. Ilibidi toka mechi na Azam, toka mechi na Dodoma wameshaangusha point mapema sana kwa sababu timu hawana. Huo ndio ukweli. Timu yao ni ya kuungaunga na wanaojua huu ukweli wanasema wakiwa wenyewe. Mimi nawapeni assignment sasa hivi. Tunaelekea tarehe 19. Mtaona heshima kubwa kwenye vinywa vyao. Mtasikia tena wakibwabwaje kwa sababu wanajua ndio muda wa kwenda kuface reality. Wanasema wazungu unakwenda kuface reality, unakwenda kuukabili ukweli. Yaani Yanga ndio kipimo cha ukweli kwenye mpira wa Tanzania. Watakuja kupima ukweli kwamba wako wapi.
Kwa usiseme bora mpaka kukutana na Yanga.
Yaani kipimo cha ukweli ni Young Africans Sports Club. Kwa hiyo kutoka leo nendeni mkawahoji, mtasikia sasa nidhamu kwenye vinywa vyao kwa sababu wanajua wanakaribia ukweli. Yaani sawa sawa ukiwa unafanya fanya mambo yako mabaya mabaya, alafu unajua leo ndio Israeli anakuja, unakaribia sasa ukweli kwamba mwisho wa dunia ndio leo, mtu anapokuwa anatatarika ndio hawa mabwana. Kwa hiyo sisi hatuna haraka nao. Tuliwaambia mnazungumza sana, mnaongea sana, kipimo chenu cha ukweli kitakuja na kinakuja. Tutakwenda kuwapima na wao watapima kwa macho yao quality yao imefikia wapi. Sisi tuliwaweka moja wakatoka matarumbeta wakashangilia. Sasa waje kwa Mkapa, waje vizuri. Yaani katika mechi ambayo sisi Young Africans tuna shauku nayo ni Al Hilal Omdurman Champions League. Ila hizi mechi za mwezi wa 10 ni mechi za ligi za kawaida kwetu sisi. Yaani sisi tunakwenda kucheza mechi ya ligi ya kawaida. Hatuna pressure yoyote. Watu wote kwenye ligi ndio wana pressure kucheza na Yanga kwa sababu wanataka kujipima. Yaani nimefikia wapi, naweza nisifungwe ngapi. Kila mtu anakuja mechi ya Yanga anakuja kujipima kwamba naweza nikapunguza magoli mpaka ngapi.
Ndio maana KMC kashangilia 5-1, kashangilia huyo nani Simba alishangilia kutoka 5 mpaka 1. Kila mtu anajipima hapo kwamba nikienda kwa Yanga nikipigwa 1-2, haya ni mafanikio, timu yangu imeimarika. Kwa na wao watakuja kupima ukweli wa timu yao uko wapi tarehe 19. Hawa ni wageni matokeo tarehe 19.
Tupe. Hamuumizwi kichwa na mechi ya tarehe 19 isipokuwa mechi ya ligi ya mabingwa dhidi ya
Al Hilal Omdurman, ndio wana Yanga tuna hasira nayo. Hiyo ndio kipimo chetu sisi kule Champions League. Tarehe 19 ni mechi tu kama unavyocheza na KMC, unacheza na Dodoma Jiji, unacheza na nani, tutajiandaa, tutakwenda pale, tutapambana, tutachukua point turudi nyumbani.
Ali, kuna kauli inasemwa na mashabiki wa watani zenu wa jadi. Uwanja kutumia tu Yanga, timu inaweza kufanya vibaya. Mlicheza mechi mbili za kirafiki pale KMC. Mmoja mlicheza mechi na mashabiki, nyinyi mkacheza close door, watu wakasema kwa nini hii hawajaruhusu mashabiki? Alafu Ally Kamwe anatabiri kwamba kabla ya mechi 5 kufika tutakuwa tumepoteza. Alafu mechi ya kwanza baada ya nyinyi kucheza pale wamecheza, wamepoteza alama mbili.
Niwaambie tu na bado.
Mtarudi tena.
Na bado. Na bado. Yaani waambie kabisa kama hicho ndo naamini wao kinawafanya wawe na matokeo hayo ya sare, basi na bado. Wahame uwanja. So wamezoea kuhama. Walikuwa Chamazi wakahama wakaenda KMC. Tushakwenda pale wanaume. Tushacheza pale friend mbili, wanatakaje sasa? Uwanja wao ule. Uwanja wa halmashauri ule. Wao si waende wakacheze kwenye michoro yao ile waliopeana, wakacheze kwenye michezo.
Baada ya kucheza nyinyi mechi mbili pale, mmeshawaza hata kufanya nyumbani?
Tutakwenda sisi KMC, uwanja wa halmashauri ule. Sisi tutakwenda pale. Na sisi hata dabi leo tukachezea pale pale marudiano. Uwanja wa halmashauri nini kinakuzuia usicheze pale? Tutacheza pale pale sisi. Nobody can stop reggae, my man. Tutacheza pale pale sisi. Hamna mtu wa kutufuatilia sisi. Tupangie Yanga tucheze wapi mazoezi? Popote pale nchini uwanja wa Yanga. Tukiamua Yanga tunatwanga tunatwanga. Tutupangie bwana sisi vipi? Kama KMC hakutaki ameni. Si mna michoro tayari ile michoro yenu ile. Si mna michoro, haya ndio michoro yenu tuwafuate hapo hapo. Kwa mpira wacheza kwenye michoro. Halo jamani. Hebu hivi jamani, ilikuwa ile nyimbo ya jana ile. Jana nyimbo ilikuwa inakuwaje ile nyimbo ya jana bwana? Nimesahau. Shangwe na vige. Hebu niacheni bwana.